Kuhusu uwanja wa ndege wa Pemba na kuzuiliwa watu kujenga na kwamba hawajalipwa fidia, ninachoweza kusema kwenye hili ni kwamba tunatambua kwamba ni kweli, kwanza nithibitishe kwamba ni kweli watu wamezuiliwa kuendeleza maeneo yao yaliyoko katika uwanja wa ndege wa Pemba. Kama nilivyosema katika utangulizi wangu, fedha tayari zimeshapatikana za ujenzi wa kiwanja cha ndege cha Pemba. Tunapoongeza runway kwa kilomita 2.5, maana yake lazima kuna watu waliokuwa jirani itabidi watoke. Tunapojenga jengo jipya la abiria, maana yake lazima kuna watu wataathirika. Lakini viwanja vya ndege ni viwanja ambavyo leo tuna idadi ndogo, kesho tutakuwa tuna idadi kubwa. Lazima eneo lake libaki kubwa kwa maendeleo ya baadaye. Sasa tunafanyaje? Hakuna mtu atakayedhulumiwa. Hakuna mtu atakayetolewa aambiwe ondoka, hama, alafu iwe basi. Kila mtu atapata fidia stahili. Tunachoomba ni subira tu. Haya mambo hayawezi yakafanyika yote kwa siku moja. Kwanza kuna kuthamini, pili kuna uhakiki wa ule uthamini. Siku za nyuma huko yalitokea watu wanathaminisha fedha zinazokuja ni nyingi mno, kumbe washazungumza kule, ukipata hii tutagawana. Lazima tufanye uhakiki katika uthamini, lakini mwisho tutenge fedha katika bajeti za kuwalipa hao. Leo miradi mingi inakuwa migumu kutekeleza kwa sababu ya masuala ya ulipaji wa fidia. Kwanza fidia zinakuwa kubwa sana, pili uthamini unakuwa wakati mwingine si sahihi, na tatu fedha za bajeti wakati mwingine sio kwamba zipo tu kila siku, inabidi kupangwa polepole ili kuwapunguza wale watu wanaohusika. Kwa hiyo ninachoweza kusema, waliokutuma waambie wasiwe na shaka, hakuna mtu atakayehamishwa bila kulipwa stahili yake. Swala la Master Life na FBME tulizungumza hapa, na nadhani kwa sehemu kubwa Master Life imefanyiwa kazi, na kipindi kile watu wengi walikuwa wamelipwa. Kama wapo ambao hawajalipwa watakuwa wachache sana, kwa sababu Master Life kwa kweli tulitoa maagizo na fedha zilitengwa na watu walianza kulipwa na ilikwenda vizuri. Yale makelele mengi yaliokuwepo wakati ule yamekwisha. Kama wapo waliobaki ni wachache na wataendelea kukamilishiwa kazi yao. FBME on the other, kwa upande mwingine ni swala tofauti kidogo, kwa sababu linaangukia chini ya mamlaka ya Benki Kuu kama msimamizi au regulator wa huduma za kibenki. Na si sahihi kusema kwamba Benki Kuu haina garantia. Hapana, Benki Kuu inasimamia hizi benki vizuri sana. Lakini nilisema wakati ule siku zilizopita kwamba FBME kama taasisi ilikuwa ni benki ambayo Tanzania ni sehemu tu, headquarters haiko Tanzania. Sasa iliyofilisika ilikuwa ni ile ya nje ya Cyprus, na Benki Kuu walifanya wajibu wao hapa kwa kuzuia dhamana zilizokuweko hapa. Taarifa tulizokuwa nazo ni kwamba Benki Kuu anaendelea kufanya mchakato wa kuhakikisha kwamba kile kina, unajua wakati mwingine unaweza usipate chote, lakini angalau kile ambacho kinaweza kupatikana kwa mujibu wa taratibu kiweze kupatikana. Taarifa nilizokuwa nazo ni kwamba baadhi ya watu wameanza kulipwa japo kidogo, lakini wameanza kulipwa. Hili swala linaendelezwa, tunaendelea kulizungumza lifikie mwisho, kwa sababu tunatambua limechukua muda mrefu mno. Na mimi binafsi nimewahi kulizungumza hili na wahusika wakanihakikishia kwamba litapofika mwisho, maana kuna maswala ya kisheria mengi, na kama mnavyojua sheria lazima zifate ule mkondo wake wote mpaka zifike mwisho kabla ya zoezi lenyewe kufikia katika hatima yake. Swali la ZAECA, wanasema kwamba wamemwachia kiongozi aliyetoa rushwa, lakini vile vile kuna yani kwa ufupi unachosema ni kwamba bado utendaji wa ZAECA haujaridhisha. Mimi ninachosema ni kwamba mabadiliko yameanza ZAECA, tofauti na ilivyokuwa, na wanachukua hatua na wataendelea kuchukua hatua. Lakini lazima tujue jambo moja, na hili nataka niwe wazi nalo, ni kwamba chombo kama ZAECA kina wajibu wa kuhakikisha kinapata ushahidi wa kutosha. Vinginevyo unaweza ukaumiza watu. Kwa hivyo tunatambua kwamba yako matukio ambayo huwa yanatokea, watu wangependa kuona na majibu yanapatikana hapo hapo, lakini kwa sababu ya masuala ya kisheria lazima yaendane na taratibu za za kisheria, lazima yaendane na taratibu za uchunguzi, lazima yaendane na taratibu za kufikisha mahakamani. Kwa hivyo yanaweza akachukua muda, lakini haina maana kwamba hilo jambo limeachwa au limepuuzwa. Mimi nadhani kazi hiyo itaendelea, na pale ambapo kutatokea uzembe kama kawaida tutakuwa tunachukua hatua. Kuhusu swala la uhamisho na kufukuzwa kwa wafanyakazi, kwa sababu wakati mwingine unasema ni sababu binafsi, mi nasema lengo letu kama serikali ni kufanya huduma zitolewe kwa ufanisi zaidi. Katika utekelezaji yapo yatakayotokea ambayo yako kinyume na utaratibu. Hawezi kuwa serikali hii yenye wizara zote hizi na watu wote hawa, kila mtu akawa kama malaika, hakuna ambaye atafanya makosa. Wapo watakaofanya makosa, na tukipata taarifa tutachukua hatua. Lakini lengo kubwa ni nini? Lengo kubwa ni kuhakikisha kwamba watu wanaendana na inavyotakiwa, kwa maana ya kwamba kuna sheria, kuna taratibu za kazi lazima zifuatwe. Ambao hawatekelezi majukumu yao lazima wachukuliwe hatua. Sasa hatua ziko za aina nyingi, kuna kufukuzwa, kuna kuhamishwa, kuna kupewa onyo, hatua ziko kadha wa kadha. Inapotokea mtu kaonewa, na ndio maana kuna mamlaka za rufaa. Kwa hiyo tupo kama mamlaka za rufaa, tukiyapata malalamiko haya tutachunguza, na pale tutakapothibitisha tutachukua hatua stahili. Kwa hiyo tusihukumu tu kwamba fulani kafukuzwa kwa sababu ya yule aliyemfukuza bosi wake ana sababu za binafsi. Hilo linawezekana likawa kweli, lakini linawezekana lisiwe kweli. Unajua hakuna anayependa kufukuzwa. Ukifukuzwa utaanza kutafuta sababu. Sasa zichunguzwe hizo sababu ni sahihi. Kwa hiyo hayo yote mimi niko tayari kupokea maelezo ya kina ili kufanya uchunguzi wetu sisi wenyewe, na pale ikithibitika kwamba hilo ni sahihi tutachukua hatua kutoka kwenye mamlaka ya rufaa ambazo zipo kisheria, lakini hata katika ngazi yangu. Na hapa ulizungumza vile vile kuhusu upasishaji wa gari, bosi akasema kwa nini haikupasishwa, kwa maana hiyo akachukua hatua, na hata imefika kwenye tume ya maadili na hata huko hakuna hatua zozote. Kwa hiyo unahoji kama hii tume ya maadili inatekeleza majukumu yake. Nataka nikwambie jambo moja kuhusu tume ya maadili. Tume ya maadili ikifanya kazi zake, kuna mambo kadhaa ambayo wanaweza. Kwanza tuelewe kwamba tume ya maadili kazi yake ni kupokea malalamiko, kuyafanyia uchunguzi, na wakishapata matokeo ya uchunguzi ule, basi wanapeleka kwenye mamlaka ambazo zinawasimamia wale walioshtakiwa. Kwa maana gani? Kama swala limefanywa na waziri, wao hawawezi kuchukua hatua, wataleta kwenye mamlaka ya uteuzi ya yule waziri. Mimi nimeshapokea taarifa za uchunguzi zilizofanywa na tume ya maadili zikafikishwa kwangu kwa wateule wangu mimi, ili mimi nichukue hatua. Ninachoweza kukuthibitishia ni kwamba haya yote unayoyazungumza yatafika kwangu hatimaye kama wateule ndio waliofanya, na mimi nitachukua hatua. Na hatua kama nilivyosema ziko nyingi. Kuna hatua ya onyo, kuna hatua ya kuhamishwa, kuna hatua ya kufukuzwa, kuna hatua hata ya kushtakiwa. Zote hizo zipo. Kwa hivyo tutaendelea kusimamia ili hatua hizo zichukuliwe na watu waweze kufanya yale ambayo tunatakiwa kuyafanya kama viongozi.